Tunang'ang'ana taarifa kwamba zaidi ya watu 45,000 katika kaunti ya Mandera wameathiriwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa inayonyesha katika eneo hilo. Mvulana wa umri wa miaka 5 hajulikani aliko baada ya kusombwa na mafuriko, huku mamia ya wakazi walioachwa bila makao wakitoa wito kwa usaidizi.
Mvua kubwa inaendelea kusababisha madhila kwa wakazi wa eneo bunge la Mandera Mashariki ambako mamia ya watu wameachwa bila makazi, huku mvulana wa miaka 5 akiripotiwa kusombwa na mafuriko. Barabara kadhaa na madaraja pia yameharibiwa. Wakazi wa eneo la Bulanguvu huko Mandera Mashariki wanasema hawawezi kusafiri baada ya barabara tatu muhimu zinazounganisha eneo hilo kuharibiwa.
Mafuriko imetusomba kabisa, machoo zote zilienda, kila kitu imepotea. Ile kitu muhimu ambaye hiyo shida nafikiri imeelezwa serikali na tunaomba hiyo tupate usaidizi.
Sasa hakuna njia ya kupita, wamama wameweza hata kukaa kwa upande mwingine. Kuna wengine wanajifungua saizi, hakuna barabara ya kupitisha.
Maafisa wa kamati ya kukabiliana na mikasa katika eneo hilo wakiongozwa na waziri wa maji kwenye kaunti hiyo Ali Mohamud wamesema idadi ya waathiriwa wa mafuriko huko Mandera imefika watu 45,000.
45,000 people are affected in the county-wide, and on 22nd of this month, that's when we had 17 hours of constant rain non-stop, with the highest raindrops we have ever seen in this part of the world. There are other people who are even affected before even these interventions actually were here.
Kadhalika alitoa wito kwa wahisani kushirikiana na serikali ya kaunti ya Mandera kuwasaidia wakazi wa kaunti hiyo.